Radi Online TV.
Kwa upana wake na kwa uelewa wake na kielimu zaidi, nini maana ya mtume? Ustadhi Upanga wa Radi Sheikh Sharifu ulijibu swali hili, nini maana ya mtume? Nini maana ya mtume? Ikiwa na maana mtume ni mtu ambaye aliyetumwa. Sasa tujue nini maana ya mtume. Inshallah, wewe ambaye uko mbali, basi sogea karibu katika viwanja hivi ili uweze kusikiliza mawaidha, mdahalo, muhadhara kwa muda huu ambao tulionao hivi sasa, kabla hatujapeleka mada ambazo tunakusudia kupeleka mada hizi. Maana swali iliulizwa nini maana ya mtume? Swali la pili likaulizwa kwa nini mnakula ngamia? Likatolewa andiko katika kitabu cha Walawi. Sasa tunajibu maswali haya kama inavyotakiwa. Kwa hivyo tunaomba walioko mbali ili tuweze kujifunza, lakini vile vile mwalimu Upanga wa Radi hatujafungua kwa dua.
Sawa sawa. Tuanze kwanza dua.
Tulitaka kuwahi kujibu sababu majibu ya maswali haya yote yapo. Wanakuja. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma ja'al nur al-islam fi hadhihi al-qarya.
Amin. Amin.
Allahumma ihdina wahdihim ila siratika mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Wala tufadhihana ya Allah ala ru'sil khalaiki khasatan fi yawmil ma'ud.
Amin.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Inshallah tumefungua muhadhara wetu kwa dua, na sasa ni muda wa kujibu haya maswali ambayo yameulizwa siku ya jana, kwani majibu tunayo yote, majibu tunayo. Swali limeulizwa, nini maana ya mtume? Nini maana ya mtume? Na swali hili litajibiwa na Shehe Sharif almaarufu Upanga wa Radi, ili kila mmoja aweze kupata faida kupitia swali hili, nini maana ya mtume? Alhabibi Sheikh Sharifu Upanga wa Radi, falyatafadhali mashkura, karibu inshallah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Naam, kutokana na swali ambalo mmoja mwenyekiti amenukuu kutokana na swali ya wachungaji wetu waliuliza toka jana, tukasema kwamba lazima leo tutoe majibu ya kufurahisha watu ama ya kuelimisha watu.
Sawa na jinsi walivyokuwa wameuliza. Unajua leo kuna mtu anaweza kauliza swali lakini kwanza hajajua maana kile alichokiuliza. Ndio maana yule aliyeuliza swali hili alianza kutaka kujua nini maana ya mtume. Mtume ni mmoja, lakini uwingi wake ni mitume. Na tutaanza kwa sababu waliuliza walikuwa ni Wakristo ndio waliuliza swali hili. Nitajibu sawa kwanza na ufahamu wa kitabu chao, alafu niwalete kwenye Qur'an. Sema inshallah.
Inshallah.
Tazama kwenye Biblia hiyo ya nani, Epilimatu ukurasa 2099.
Ukurasa 2099 katika maelezo yake wanafafanua mtume maana yake nini.
Ndio. Sawa?
Inasema hivi: mtume katika Kiyunani
Ndio. Sawa? Mtume katika Kiyunani.
apostolos, yani aliyetumwa.
Sawa? Aha. Unaona, ukisikia neno mtume maana yake ni yule aliyetumwa. Endelea.
Mtume ni mmoja aliyetumwa, ni mpelekwa.
Mtume. Aha. Ndio. Unaona, mtume ni mmoja aliyetumwa, yani akapelekwa kwa watu, kama vile Mwenyezi Mungu anasema kwa Mtume Muhammad katika sura ya 21 yake 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe mtume, uwe rehma kwa ulimwengu wote. Maana yake kila kitendo cha Muhammad kupelekwa inamfanya yeye kuitwa mtume. Maliza.
Inasema Kristo yeye, Kristo mwenyewe
Ndio. Kristo mwenyewe ambaye ndiye Yesu.
ni mtume kwa sababu alitumwa na Mungu Baba.
Aha. Unaona, kwa hiyo Kristo, maliza hapo tayari. Kristo mwenyewe ni mtume kwa sababu alitumwa na Mungu. Haya ni maelezo tunayoyasoma, tumuulize Yesu mwenyewe. Ni kweli Yesu ulitumwa na Mungu au haujatumwa na Mungu? Ili onekane kwamba huyo aliyepelekwa hapo ni mtume aliyeitwa Yesu. 14:28 Yohana.
14:28 kitabu cha Yohana inasema kama ifuatavyo.
Ndiyo. Na nane.
14:28 naisoma kama inavyosema.
Ndiyo. Ndiyo.
14:28 kitabu cha Yohana inasema
Inasemaje? Tusikilize andiko hili, wenye kuandika waandike.
14:28 inasema hivi: na sasa nimewaambia kabla, na sasa 28, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Ndiyo. Aha. Ah. 14:28. Aha. Ndiyo. Sawa.
Kama mngalinipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Mungu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mimi.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Aha. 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 Jambo la kwanza hapa Yesu anatufundisha ukubwa wa Mungu. Anasema kwamba anaenda zake kule kwa Mungu. Huyo Mungu ni mkubwa kuliko yeye. Je, alimtuma ama hajamtuma? 17:3 Yohana.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndiyo. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na mimi Yesu Kristo uliyonituma.
Aha. Na nani? Unaona, kwa hiyo Yesu alitumwa na Mungu. Maana yake Muislamu anaposema kwamba Yesu ni mtume hajakosea, anakuwa anasogea karibu na uzima wa milele. Yaani atakayesema kwamba Yesu si mtume, maana yake automatically anakataa uzima wa milele. Maana Yesu anasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake huwezi ukapata uzima wa milele mpaka kwanza usimame kwenye itikadi ya kujua kwamba Yesu ametumwa na Mungu. Na wanaosema kwamba Yesu alitumwa na Mungu bila shaka ni Waislamu. Maanake Waislamu wako na bahati ya kupata uzima wa milele kwa sababu ya imani yao ya kusema kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Sasa akija mchungaji hapa atuambie kwamba ukisema kwamba Yesu ni Mungu una uzima wa milele. Wakija hapa wanatupatia na uandiko. Wapi Yesu anasema kwamba ukiniita kwamba niko Mungu unapata uzima wa milele. Lakini kinyume chake Yesu alichukia itikadi ya kuitwa kwamba yeye ni Mungu. Yesu kaikataa imani hiyo. Sasa niwasaidie ndugu zetu wa Kristo.
Kwa nini Yesu alionyesha kwamba yeye ni mtume wa Mungu? Yohana 3:34.
Yohana sura ya 3 na mstari wake wa 34 inasema kama ifuatavyo.
3:34. Nani? Ndio.
Yohana 3:34 inasema kwa maandiko yaliyomo ndani ya Biblia, inasema kama ifuatavyo: kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Sawa? Ndio. Unaona Yesu anasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
huyanena maneno ya Mungu,
huyo ananena maneno ya Mungu.
kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Aha. Aha. Unaona Yesu hapa anaweka wazi dalili ya kujua kwamba huyu ni mtume aliyetumwa na Mungu. Kwanza anasema maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ukisoma kwenye Qur'ani sura ya 53 aya yake ya pili, Nabii Muhammad Mwenyezi Mungu anasema kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hayakuwa hayo anayasema Bwana Muhammad isipokuwa ni ufunuo ambao Mungu anampa. Manake mtume anaposema haseme kwa matamanio ya nafsi yake, bali kile ambacho Mwenyezi Mungu anamfunulia ndicho ambacho mtume anakiongea. Maana yake akisema kwamba Muhammad ni mtume, bado hujakosea, kwa sababu utakuwa umepatia Qur'ani 7:158.
Qur'ani sura ya 7 aya 158 inasema kama ifuatavyo.
Ndio
Sura ya 7 aya 158 inasema kama ifuatavyo.
58. Naam. Ndio.
Inasema hivi: baada ya audhu billahi minashaitani rajim, sema ewe Nabii Muhammadi,
Aha. Ndio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tena anamwambia Muhammad, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Manake Muhammad hapa ana confirme, Wafaransa wanasema, yani anathibitisha kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimkataa bwana mtume unakwenda motoni. Na hii Mwenyezi Mungu amesema katika sura ya 11:17, ukikataa bwana mtume unakata tiketi. Naye atakayefuata dalili hiyo aliyokuja nayo mtume,
shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu.
nayo ni Qur'ani,
Qur'ani inatoka kwa Allah.
na kabla yake kulikuwekwa kitabu cha Musa
Na kabla hii Qur'ani palikuwepo kitabu cha Musa.
kilichokuwa kiongozi na rehema, yani Torati,
Unaona hiyo Taurati ilikuwa ni mwongozo na rehema zama zake. Endelea.
ambayo ilitaja habari za Nabii Muhammadi.
Aha. Na hii Taurati ilitaja habari za Nabii Muhammad. Yaani ukimsikia mtu anakwambia Muhammad hayuko kwenye Taurati, maana bado hajasoma Taurati ya kweli. Ndio maana Allah anasema, kabla kumalizia, Allah anasema kwamba wayaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan baina wa bainakum. Sema wamekufuru wale waliosema kwamba wewe Muhammad kwamba si mtume. Qul kafa billahi shahidan baina wa bainakum, sema uambie kwamba Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi Muhammad na nyinyi, ya kwamba Muhammad ni mtume. Wa man indahu ilmu kitabi, na pia yule mwenye kuwa na elimu ya kitabu, huyu ameziona habari za Nabii Muhammad. Wanachuoni wanasema kwamba zimetajwa hapa ni ahlu kitabaini fi Taurati wal Injili, kwamba hapa yuko Muhammad anatajwa habari zake. Yawezekana kwa mujibu wa aya Qur'ani ukamkataa mtume kwa dalili mbili. Za kwanza, uwe wewe ni mkufuru, au la pili uwe hauna elimu ya kitabu, ndio utasema kwamba Muhammad si mtume. Sasa Allah anamalizia hapa, anasemaje? Maliza aya.
Inasema, inaendelea, inasema hivi: nayo ni Torati ambayo ilitaja habari za Nabii Muhammadi.
Ndio. Aha. Yaani Taurati sahihi imetaja habari za Nabii Muhammad, hapana kumbukumbu la Taurati. Teremka.
Anaweza kuwa muongo?
Mwenyezi Mungu anauliza, Muhammad anaweza akawa muongo?
Hawezi kuwa muongo.
Mungu mwenyewe amekataa Muhammad mtume wangu hawezi akawa muongo.
Basi hao walioongoka
Hao walioongoka wanamwamini Nabii Muhammad.
wanamwamini yeye, na atakayemkataa
Kisha Mungu akasema atakayemkataa, ukimkataa bwana mtume,
atakuwa katika makundi ya maadui.
manake huyo atakuwa miongoni mwa makundi ya maadui.
Basi moto ndiyo mahala pao Moto ndiyo mahala pa miadi yao.
Aha. Unaona, maana yake ukimkataa Bwana Mtume Muhammad unakata tiketi moja kwa moja ya kwenda motoni. Yaani katika alama za mitume na maana ya mitume, tunaona mitume ni wale waliotumwa na Mwenyezi Mungu, ndani yake akiwemo Nabii Muhammad na Yesu mtoto wa Maria ambaye wengine wanamwitakidi kwamba ni Mungu, mwenyewe amesema kwamba ametumwa na Mungu.
sallallahu alaihi
Kwa hiyo usije hapo ukawapinga Waislamu, labda upingamane na kitabu chako useme kwamba hiki kitabu sikiamini, kiliandika uongo juu ya Yesu, lakini kenyewe kinashuhudia kwamba Yesu alikuwa ni mtume. Salamu alaykum.
Asante. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, swali hilo limeeleweka katika majibu yake. Swali limeulizwa nini maana ya mtume? Swali la pili likaulizwa, litolewa aya ndani ya kitabu cha Walawi juu ya wanyama ambao wanaoliwa na wasioliwa. Katika wanyama wasioliwa akatajwa ngamia. Sasa hii ikaulizwa, kwa nini Waislamu mnakula ngamia? Kwa nini? Anataka majibu, kwa nini Waislamu tunakula ngamia? Ustadhi Sheikh Sharifu Upanga wa Radi, faliyatafadhali mashkula, kwa nini tunakula ngamia? Mungu kasemaje juu ya ngamia? Karibu.
Naam. Naam, kwa hiyo msaka kuya. Naam. Nadhani swala ndugu yetu ni swali lilikuwa lizuri sana. Lakini shida ambayo wanao Wakristo ni kwa sababu wao wanauliza maneno kisha wakayaacha hivyo. Lakini ingekuwa kwamba labda wanapokuwa wanauliza swali kisha wakafuata kilichoandikwa ndani ya Biblia, basi wasingeuliza swali kama na hili, kwa sababu Wakristo wanajua kwamba nguruwe kwenye Biblia imekatazwa, lakini mbalimbali na nguruwe kukatazwa na kwenye Biblia, lakini bado wanaezila Wakristo siku na mchana. Mbona hawajakubali kuacha nyama ya nguruwe na kitabu chao ndio kinakataza? Lakini akashangaa kuona ngamia ilikatazwa, lakini mbona Waislamu nao wanakula ngamia? Sasa hapa nataka tusaidizane kidogo. Kwanza rudi ile 11 aya yake ya kwanza Walawi, alafu nimsaidie ndugu yetu hapo.
Walawi 11 na mstari wake wa kwanza unasema kama ifuatavyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Walawi 11 11:1.
Ndiyo. Ndiyo, 11:1.
Aya, kitabu cha Walawi sura ya 11 na ule mstari wake wa kwanza nitafute hapa, inasema kama ifuatavyo.
Sawa.
Walawi 11:1. Ngoja mwalimu nipate kitabu cha Walawi 11:1
Naam. Aya.
inasema hivi: Bwana akanena na Musa
Ndiyo. Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambiaje?
na Haruni na kuambia, nena wewe na wana wa Israeli waambie, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika
Sawa. Ndiyo. Sawa. Endelea. Ndiyo.
hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato, tena katikati ya miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka katikati yake, ambaye acheui katika ambaye acheui katika hayawani hao ndiyo mtakaowala.
Sawa. Endelea. Kila mnyama mwenye kwato. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Sawa. Sawa. Ndiyo. Subiri kidogo. Jambo la kwanza hapa kuna wanyama ambao Mungu anataja aina zao bila kuwataja majina, lakini akasema katika hawa wanyama ndio mtakao wala. Yaani hii ni baraka ambayo Mungu alikuwa anawapa wana wa Israeli pale ambapo walikuwa wanatii sheria yake. Lakini katika kuendelea kwenye aya hii, kwenye pale ambako Mungu alikataza wengine wanyama, tusikie alisemaje. Endelea.
Inasema kama ifuatavyo: pamoja na hayo, wanyama hao mtakaowala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato, ngamia na ngamia, kwa sababu yuacheua lakini hana kwato,
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Aha. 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 Unaona, kwa hiyo ngamia akaja akatajwa katika kipengele ambao wanyama wanasema kwamba hawa hawataliwa, ndio hivyo.
yeye ni najisi kwenu.
Yeye ni najisi kwenu. Hapo ndio nilikuwa natafuta. Sasa Kama wanatuambia ngamia ni najisi, namuuliza Mungu, kweli kama ngamia ni najisi, imekuwa kuwaje hii ngamia uibarikie? 24:35 hiyo hiyo Mwanzo.
Mwanzo 24:35, kitabu cha Mwanzo 24:35 inasema kama ilivyoandikwa, inasema maneno yafuatayo.
Ndiyo. Aya. Aya. Ndiyo.
24:35 inasema mwalimu kama ifuatavyo.
Aha. Ndiyo, Mwanzo 24:35. Na 5.
24:35, kitabu cha Mwanzo inasema kama ifuatavyo: Na Bwana amembarikia sana bwana wangu,
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Sikia, na Bwana amembarikia sana bwana wangu. Tuone vitu ambavyo Mungu alimbarikia bwana wa huyu jamaa ambavyo akambarikia Ibrahim. Endelea.
amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo
Amekuwa mtu mkuu. Mungu amempa kondoo. Tunaelewa kwamba kondoo ni mnyama anayeliwa. Endelea.
na ng'ombe
Mungu akampa na ng'ombe ambao ni mnyama anaoliwa.
na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi,
Na fedha Mungu akampa, na dhahabu Mungu akampa, akampa na watumwa na wajakazi. Mungu hakutosheleza tu hapo hapo. Endelea, akampa na nini?
akampa na ngamia na punda na punda.
Aha. Na punda. Aha.
Naye Sara
Ndiyo.
mkewe, naye Sara mkewe Bwana Mungu.
Aha. Aha. Wewe mkeo Bwana Mungu.
Bwana sielewi, mkewe Bwana Mungu imeandikwa hivyo.
Yaani hao walikuwa.
Naye Sara mkewe Bwana Mungu, maana hamna koma wala kituo hapo.
Aya, watakuwa tu walikosa.
Mkewe Bwana Mungu.
Inabidi Watanzania mfikirie kile Kiswahili vizuri.
Naye Sara mkewe Bwana Mungu akamzalia Bwana Mungu mwana wa hii mpya hii nilikuwa sijawahi kuiona.
Wakristo wana hii ni hatari, hii ni mtihani. Lakini tuzingatie kwanza vitu ambavyo wanyama ambavyo Mungu alimbarikia Nabii Ibrahimu. Sasa kama Mungu alimbarikia Ibrahimu mpaka akampa ngamia, tuulizane kweli Mungu anaweza kampa mtumishi wake nyama najisi? Ndio maana Muislamu alipoona kwamba Mungu kaibarikia ngamia kwa Ibrahimu, tukaona kwamba kumbe hii poa. Waislamu tunakula ngamia. Lakini tuulizane swali, kwa nini Mungu aliwakataza Waisraeli mpaka wasile ngamia? Ezekieli 20:24. Kwa nini Mungu aliwakataza Waisraeli wasile ngamia? Ndio usikie siku hapa.
Ezekieli
Ezekieli 20:24.
20:24, Ezekieli inasema kama ilivyoandikwa, inasema kama ifuatavyo.
Aha. Ndio. 24.
20:24 na irushe hewani inasema hivi: kwa sababu hawakuzitenda, inasema hivi, kwa sababu hawakuzitenda,
Aya. Inasemaje hiyo? Ndio. Aha. Hukumu zangu. Aha. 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 Kwa sababu hawakuzitenda kuzishika.
kwa sababu hawakuzitekeleza, na kwa sababu hawakuzitekeleza hukumu zangu,
Take out. Naam. Kwa sababu hawa Waisraeli hawakutekeleza hukumu za Mungu,
bali walizikataa amri zangu,
bali walikataa amri za Mungu wa Israeli.
nao walizitia unajisi sabato zangu,
Aha. Na sabato za Mungu wakaziweka unajisi. Tuone chenye Mungu aliwafanyia. Aha.
na macho yao yaliandama vinyago vya baba zao.
Ndio. Alafu macho yao yakaandama vinyago vya baba zao.
Tena naliwapa amri zisizokuwa njema
Aha, hapo. Ndio. Mungu anasema kwamba aliwapa Waisraeli amri zisizokuwa njema. Tutajua ni amri gani walizipewa zisizokuwa njema mpaka wakazuiwa kula nyama ya ngamia. Maliza kidogo.
na hukumu ambazo
Pamoja na hukumu ambazo
hawakuziweza
hawakuziweza.
kuishi kwazo.
Yaani Mungu aliwapa mambo magumu ambao Waisraeli hawataweza kuishi kwazo. Mfano, Mungu amewakataza Waisraeli wasile ngamia. Hii ni sheria ilikuwa ni ndogo sana, lakini Mungu akawapa sheria ngumu ya kula mavi na mkate. Hiyo hiyo Ezekieli 4:12. 12.
4:12.
Najua ndio inakuwa. Waliotumia Biblia wana wa Israeli baada ya kumwasi Mungu walinyimwa hiyo faida ya kuweka blue band kwenye mkate, wakapewa makinjii.
Acha nikomee hapa. Asalamu alaykum.
Tumalize kwenye Qur'ani 22:36.
Naam, 22:36 Qur'an.
Mungu anasemaje?
Naam.
22:36 kitabu cha Qur'ani inasema kama ifuatavyo juu ya mnyama ngamia, Mungu anamsemaje?
Naam. Aha. Na hapo ndio Wakristo muelewe kwamba Uislamu wanapofanya jambo huwa wanajua nini maana.
22:36 inasema, na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini yenu.
Naam. Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka. Aha. Unaona, kwa hiyo ukiona ngamia, kondoo ni katika alama ya dini. Ni katika alama ya dini. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio wanyama tunapokwenda hija au siku ya Eid al-Adha, ndio wanyama ambao wanaruhusiwa kuweza kutolewa sadaka. Siku hiyo ya Eid al-Adha huwezi ukamchinja kuku kama sadaka yako, huwezi ukachinja nguruwe kama sadaka. Mungu anakulaani ukichinja nguruwe. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye jela, ukienda kuona wafungwa au wagonjwa, ukiwapelekea nyama ya nguruwe, serikali inakufunga, maana unaleta nyama najisi sehemu ambayo haifai. Salamu alaykum.
Bado mwalimu, hapa kuna Ayubu 1:1 alifuga ngamia.
Niongeze.
Kuna Ezekieli 45:21 walikula ngamia.
Haya.
Twende Ayubu 1:1.
Twende Ayubu 1:1.
Ayubu 1:1 inasema kama ifuatavyo.
Sawa?
Haya ni maandiko ya Biblia.
Ndio.
Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Aha. Huyu ni Ayubu, endelea.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu
Aha. Kwanza alikuwa ni mkamilifu, alikuwa mtumishi wa Mungu, endelea.
na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu
Aha. Tena alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anamwogopa Mungu, endelea.
na kuepukana na uovu.
Na alikuwa anaepukana na uovu. Yaani Ayubu hakuwa miongoni mwa watu wanaomuasi Mungu au kumwasi Mungu, endelea.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu.
Sawa? Sawa?
Mali yake
Ndio.
nayo,
Aha.
ngoja nisome vizuri hapa.
Naam.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000
Aha. Aha. Alikuwa na mali ambazo Mungu amembariki, ambazo alikuwa ni mcha Mungu huyo, tena mwenye kutii sheria ya Mungu. Alikuwa na kondoo,
na kondoo, alikuwa na kondoo 7,000
alikuwa na kondoo 7,000.
na ngamia 3,000
Aha. Na alikuwa na ngamia 3,000.
na ng'ombe 500.
Aha. Na alikuwa na ng'ombe 500. Sikia, kwenye wanyama hao walikuwa ngamia ndio walikuwa wengi kuliko wanyama wengine, kuliko ng'ombe. Kwa nini huyu nabii Mungu anamsifu akasema kwamba hakuona kwake maovu, alikuwa anamtii Mungu, lakini akaja akafuga ngamia, kisha wewe dai kwamba huu ngamia ni nyama najisi? Maana utakuwa umepingamana na Mungu aliyemsifu akasema kwamba huyu hakuniasi. Niongeze ingine tena.
Zakaria 14:15.
Aya 14:15 Zakaria.
Hawa walikula kabisa ngamia. Tatizo hawasomi vitabu.
Haya. Ndio maana Wakristo inabidi mnakuja kwetu Uislamu, tunakufundisheni alfabeti za Biblia, hoja za Biblia, mpate kujua cha kuuliza Uislamu. Uislamu ni dini ya maana. Wallahi, unapojikuta wewe ni Muislamu, sema alhamdulillah ala ni'mati alislam, kwa sababu Mwenyezi Mungu kukuchagua kuwa Muislamu, Allah anasema ndani ya Qur'ani kwamba hawezi akampa mja yoyote hii dini mpaka kwanza Mungu awe amekuchagua. Ndio maana unaweza ukazaliwa baba na mama ni Muislamu, wewe ukazaliwa kafiri, kwa sababu Mungu hajakutaka wewe kuwa Muislamu. Soma hiyo. Sasa ndio hapo utaangalia kwamba uzuri wa mtu kuwa Muislamu, na Allah amesema inna dina inda Allahi alislam, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Umefika msomaji?
Ngoja niangalie vizuri.
Angalia vizuri. Kwa hiyo unapokuwa kwamba wewe utataka kuelewa kwamba Uislamu uliamrisha nini na ulikataza nini, basi lazima ndio ujifunze. Na dini ya Uislamu elimu yake ni pana sana, lakini mlango wa kwanza wa kujua elimu ya mtu kujua kwamba anayo elimu, wanachuoni wanatuambia kwamba al-ilmu wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabihi wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Yaani elimu, jambo la kwanza ni wewe kumjua Mungu wako. Mungu anasema nini, kaamrisha nini, kakataza nini. Baada ya hapo, wa ma'rifatu nabii, na kujua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukijua huyo mtume, basi uko katika mlango wa elimu.
Wa maarifatu dini lislam bil adilla, na kujua huu Uislamu kwa dalili. Mtu anakuuliza ma maana alislam, nini maana ya Uislamu? Ukampa kwenye Qur'ani 3:64 ukamwelezea maana ya Uislamu, au kwenye Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 79 ya 99 maana ya Uislamu, au unaweza ukampatia Qur'ani 6:126, yote inaelezea kwamba huu Uislamu ni njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni njia ambayo inakuelekeza wewe kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mimi naweza nikashangaa uzaliwe kwa baba na mama wote ni Uislamu, babu yako ni Muislamu, alafu wewe ukajikoroga akili, ukaondoa data, ukaacha imani sahihi, ukaacha dini ya mitume, ukaelekea kule unakoelekea. Mungu atakuuliza. Na ndio maana Allah na Mtume akasema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi illa man aba, isipokuwa asiyetaka. Masahaba akamuuliza Mtume, kila li ya Rasulullah, ni kinana ni hao ambao watakataa kuingia peponi? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi Mtume ataingia peponi. Wa man asa'ani faqad aba, na atakayenikataa mimi Mtume basi huyo ndiye atakuwa, atakayeniacha mimi Mtume huyo ndiye atakuwa amekata tiketi ya kwenda motoni, anakataa kuingia peponi. Sasa angalia neema ambayo tunapewa. Lakini wewe Muislamu usiku na mchana kuna watu wanaokusumbua. Ukimfuata Muhammad utapata nini wakati uko na ahadi ya kuingia peponi? Pengine wewe utasumbuka kama vile Wakristo wanatengeneza hoja kwenye Yohana 1:14:6. Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kuna baadhi ya Muislamu anaposikia haya maneno anapata tabu. Kumbe Yesu ndo njia na kweli na uzima, siwezi enda kwa Mungu mpaka nipite kwa Yesu. Mwenyezi Mungu analeta hoja zaidi ya hiyo iliyosemeka ndani ya Biblia. Allah anasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah anasema kwamba ikiwa kwamba mnataka kunipenda mimi Mwenyezi Mungu, mkiweka mapenzi kwangu, sharti ya kwanza ni wewe kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe jiulize, ikiwa Mungu atakupenda, nani atakuzuia kwenda peponi? Sasa Mungu anakupatia chance kwamba ukitaka yale mapenzi yangu, kwanza ni wewe kumfuata Nabii Muhammad. Ukimfuata Mungu anakupenda. Na mimi naamini kwamba sote duniani tunaamini kwamba Mungu akitupenda, hata nani akuchukie, hata rais akuchukie, hata waziri akuchukie, ikiwa tu Mungu amekupenda, basi wewe una uhuru duniani, maana kinga yako ni Allah, msaada wako ni Allah, riziki yako inatoka kwa Allah, usingizi wako ni kwa Allah. Ndio maana nakwambia kuwa na raha ya wewe kuwa Muislamu.
Inshallah hii nitaitafuta mwalimu, nitaitafuta kabisa.
Barakallahu fikum. Lakini umenipa nafasi ya kutoa darasa ya Bwana Mtume Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salamu tullahi barakatuh. Aya, swali la tatu liliulizwa jana hapa katika Qur'ani 22:36, hapana, Mathayo, kutumia Biblia. Aliuliza kwa nini mnatumia Biblia? Hii swali nadhani tumelijibu mara kadhaa toka majuzi alipokuwepo yule mzee nani yule pasta, tulilijibu swali hili, kwa nini tunatumia Biblia Kureishi. Tukamwambia kwa nini mnasoma Biblia, mnayaamini? Tukasema tunayaamini kama yalivyoandikwa. Jibu simple kabisa, jibu simple, kwa sababu yapo yaliyosalimika na yapo yaliyoharibiwa. Yale yaliyosalimika ndio tunayasoma, tunayafanyia kazi kulinganisha yaliyomo pia ndani ya Qur'ani. Swali lingine akasema mtume kuzaliwa kwa mtume. Lakini swali hili halikuwa na mantiki. Alitaja tu umri wake wa kuzaliwa, tarehe zake, hakuwa tena za uongo. Swali lake alikuwa la mantiki. Kusoma sasa, twende katika swali mtume akusoma. Ndugu yetu akaenda mbali zaidi akasema ni mjinga. Sasa tunajibu, bahati nzuri alijua kabisa leo haya tutayajibu yote. Sasa naona wamejitengenezea dharura. Sasa anasema mtume hakusoma, akatoa Qur'ani sura ya 75 aya 16, nami nitairejea sura hii 75 16 kitabu cha Qur'ani, aya inasema kama ifuatavyo. Inasema 75 75 16. Hapana, hii nilikuwa nimemwandikia majibu ambayo wanamfuata mtume nabii aliyeumi. 757 Qur'ani sura 7 aya 157 alitoa aya hiyo ndani ya Qur'ani, inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu, mafundisho ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Torati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na kuwakataza yaliyo mabaya na kuwahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyoko juu yao, yani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri. Basi wale waliomwamini yeye na kumuheshimu na kumsaidia na kuifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, yani Qur'ani, hao ndio wenye kufaulu. Kwa hiyo ndugu yetu akaenda mbali zaidi akasema, mnamfuata Mtume Muhammad ambaye hakusoma. Sasa ndio maana aliziwe ili kila mmoja aweze kujua nini kinachoendelea katika aya hii, lakini majibu yako mengi sana katika maswali haya au katika swali hili. Tunamfuata nabii ambaye aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa nini Mwenyezi Mungu alitumia maneno haya? Aya, Ustadhi Sheikh Sharifu Upanga wa Radi, falyatafadhali mashkula, karibu inshallah tuweze kujibu maswali yake haya yote.
Naam, nadhani swali hili limeeleweka vizuri, lakini mchungaji jana alipokuwa ameyatumia aliaminisha watu ya kwamba Muhammad ni mjinga. Akasema kwa sauti kubwa, kwa nini Muhammad hakujua kusoma wala kuandika? Na akaona katika ulimwengu wa sayansi asiyejua kusoma na kuandika akasema ni mjinga. Sasa ikiwa kwamba Uislamu tutaenda na akili kama hizi, kwanza Yohana 7:14 tusikie nini inavyotuambia. Ikiwa kwamba tutasema kwamba kila asiyejua kusoma na kuandika ni mjinga, kwa kumaanisha kwamba Muhammad alikuwa ni mjinga, maana yake yawezekana ukawatukana manabii wote, hata Yesu ukamtukana. Ndio maana Uislamu unatufunza elimu ya hikma kwa ajili ya kuweza kuwafundisha watu kuelekea kwa Mungu. 7:14 Yohana
Yohana 7:14
inasemaje hiyo?
inasema hivi: hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwenda kuingia hekaluni
Ndio, ndio, Yesu alikwenda kuingia hekaluni.
akafundisha.
Yesu akafundisha Wayahudi hekaluni.
Wayahudi wakastaajabu
Wayahudi wakastaajabu.
wakisema,
Aha, aha,
amepata wapi huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
aha. Unaona, kwa hiyo Wayahudi wakajua kwamba huyu Yesu amefundisha mafundisho ya ajabu, lakini hii elimu amepataje mtu ambaye hakusoma? Maana kwa mujibu wa Biblia Yesu naye hakusoma. Mchungaji akasema ambaye hakusoma ni nani?
Ni mjinga,
Maana yake hivi Yesu hakusoma naye ni nani?
naye ni mjinga.
Kwa hiyo wanakuwa wajinga wangapi?
Wawili.
Sasa hii ni akili za kanisani. Kwa ukiwaelimisha hivi watu unatukana manabii, kwa sababu wewe elimu yako imeishia hapo. Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu ya kutokuwapeleka hawa mitume kwenda shule kusoma. Maana yake ni hivi, ikiwa mimi Upanga wa Radi nikienda shule nasoma, Ustadh Abedi akiwa ni mwalimu wangu, inabidi nimnyenyekee kwa sababu ni mwalimu wangu. Kama Muhammad angekwenda kusoma class, ilibidi yule mwalimu Muhammad amnyenyekee. Wakati mtume anapotumwa anapewa daraja zaidi ya watu wake wanaomzunguka. Sasa ikiwa Yesu naye ataenda kusoma Uyahudi, maana inabidi yule mwalimu Yesu amnyenyekee. Ndio ikawa sababu Mwenyezi Mungu kuwatoa wa mitume kusoma kwenye kwenda kudharaulika.
Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe akawa anawasomesha. Malizia andiko ya 16 alafu turudi kwenye Muhammad huko.
Yohana 6:45.
Naam.
Yesu anasema hivi
Aya. Akaja kwenda kwenye 6:45, hapo hapo kwenye 7 nenda mpaka 16.
7 mpaka 16.
Usikie majibu ya Yesu sasa.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Aha. Ndio. Aha. Unaona, baada ya Wayahudi kujua kwamba Yesu hakusoma, tusikie majibu ya Yesu. Hii elimu Yesu alipata namna gani?
Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo
Aha. Hii elimu mnayosikia na wapa nyinyi,
yangu si yangu mimi,
hii mafundisho sio yangu mimi Yesu, ila
ila ni yake yeye aliyenipeleka.
unaona, manake Yesu akajibu kwamba aliyenifundisha hii maneno ni yule aliyenipeleka. Maana yake Yesu kafundishwa na Mungu. Ndio maana kule kwenye Yohana 3:34 Yesu asema kwamba kwa maana yeye alitumwa na Mungu lazima kunena yaliyokuwa ni ya Mungu.
Naam.
Sasa Muhammad naye toa 16 6:45.
Tumalize 6:45 ili watu waandike, watakuwa wamejifunza katika swali hili, wakikutana nalo sehemu yoyote majibu wanakuwa nayo.
Naam. Naam. Aya.
6:45 Yesu anasema, imeandikwa katika manabii, na manabii wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Naam. Ndio. Aha. Sawa. Aha. Na nani? Takbir.
Allahu Akbar.
Yesu anasema imeandikwa ya kuwa manabii wote, watume wote watakuwa wakifundishwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Muhammad na wewe nani aliyekufundisha? Sanuqri'uka fala tansa. Suratul A'la ni aya ngapi tena hiyo? Nikumbushe. Sanuqri'uka ni Suratul A'la, sabihisma rabbikal a'la.
Ni sura ya 85.
Aya, niangalie hiyo.
Sio mtaa. Sabihisma
Suratul A'la
ni sura ya 70. Sijakwambia uchukue Qur'ani.
au 90 na
Ni sura ya 87.
87 aya. Sanuku itakuwa aya kama ya 5 vya 6 hivi.
87 ya 6, 87:6.
Naam.
Qur'ani sura ya 87 aya yake ya 6 inasema, tutakusomesha,
Sanuqri'uka fala. Unaona, Mungu anamwambia mtume tutakusomesha, aha,
tutakusomea, wala hautasahau.
wala hautasahau, kumaanisha kwamba Muhammad na yeye kafundishwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana 6:45 akasema kwamba manabii wote anayewafundisha nani? Ni Mungu. Kwa hiyo unaposema kwamba Muhammad ni mjinga, anza kuangalia kwa Yesu, Yesu atakuwaje? Na kama utasema hawakusoma, ni kweli unaweza kupatia hawakusoma kwa kwenda class kusoma ABCD, lakini hiyo haikuwa ndio Mungu alikuwa analenga. Mungu alikuwa anajua kwamba hawa manabii lazima wafundishe yeye mwenyewe. Nadhani itakuwa imeeleweka hilo.
Imeeleweka, tumalizie lakini hii katika Qur'ani sura ya 53 aya yake ya kwanza mpaka ya
Naam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Soma ya 53 yake anzia aya ya pili mara moja.
sura ya 53 aya kuanzia ya pili, 53:2 Qur'ani inasema kama ifuatavyo.
Naam. Naam. Aha.
53:2 Qur'ani inasema kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammadi
Ndio. Mtu wenu huyu Nabii Muhammad,
hakupotea kwa ujinga
yaani mtume hajapotea kwa ujinga.
wala kukosa, na hali kuwa anajua, wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Aha. Endelea. Na mtume hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
hayakuwa haya anayoyasema
hayakuwa haya ambayo mtume anayasema.
ila ni wahai,
Tunaita kule kwetu revelation. C'est Dieu qui l'a révélé le prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maliza.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ni wahai, ni ufunuo ambao Mungu anamfunulia Muhammad.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Aha. Unaona tena aliyekuwa profesori wa Muhammad, profesa wake alikuwa ni malaika Jibril.
mwenye uweza, na yeye huyu malaika Jibrili alilingana sawa sawa.
Aha. Na huyu malaika Jibril unaona alilingana sawa sawa katika kumsomesha bwana mtume. Sasa wewe ukitafuta elimu ya mtume usiende tafuta kwa hizi masomo zenu za hapa za barabarani. Mtume yuko na daktari, yuko na profesa, mara Jibril ambaye alikuwa anamsomesha. Ndio maana mtume aliitwa ni dokta wa madokta, profesa wa maprofesa. Ukitaka kupata elimu yenye nasaha, kuja kwa bwana mtume Muhammad. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, swali lingine liliulizwa kwenye Qur'ani sura ya 87 aya yake ya 6. 87 tunajibu sisi. 87 aya yake ya 6. Waliuliza swali kisha tutaingia katika mada, si ndivyo mwalimu? 87:6 inasema hivi. 87:6. Hii nayo Mungu anasema tutakusomesha, tutakusomea wala hautasahau. Hii pia Mungu anamfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema tutakusomesha, tutakusomea wala hautasahau. Sasa mimi nadhani maswali yake yaliisha.